Hivi Danisha, ndo maisha ambayo mnaishi humu ndani?
Ndo maisha yetu haya.
Miaka yote wewe umevumilia.
Kwa nini sasa?
Yaani vituko vyote, mambo yote haya bado tu upo miaka yote hiyo.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Hayo matatizo unaosema wewe yanakukuta kila siku kwa sababu wewe ni mgeni tu.
Hapana kwa kweli. Ina maana nataka kuniambia kinachonikuta mimi wewe hakikukuti kwa sasa? Au ulipi kodi?
Yaani humu ndani ukishakuwa mgeni tu kila siku ni vibweka. Matatizo hayatoishi.
Yaani kodi yako mwenyewe pia ikutese?
Haya, kwa unataka kufanyaje ndugu yangu?
Naama.
Eh?
Naama. Nimeshindwa, siwezi. Yaani nachokwambia, pakikucha kesho, mguu mosi mguu pili mpaka kwa dalali. Anirudishie kodi yangu nihame.
Ila hata wengine walisema hivyo hivyo.
Ni mwenzangu nahama. Nyie ambao mnaweza kuvumilia, endeleeni kuvumilia. Mimi imenifika hapa.
Hivyo Seveni, huyu ni mamako kabisa?
Mama yangu ndiyo. Vipi kwani?
Sikia nikwambie kitu. Mamako anatukosea sana.
Sijakuelewa.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Mamako anatukosea sana.
Anawakosea nini?
Kodi yake tunampa kwa wakati. Binafsi mimi hapa sijawahi kumcheleweshea hata siku moja. Lakini vitendo anavyotufanyia hatupendezwi navyo.
Kitu gani tena hivi?
Vizuri. Humu ndani unavyoona, sisi hatuli vitu tunavyovitaka sisi. Hatuvai mavazi tunayotaka sisi. Lala yetu pia ni kwa shida. Sababu ni mama yako. Kiufupi mama yako ni mchawi.
Nini? Mama yangu mimi ni mchawi? Hapana. Una ushahidi gani kwa mama yangu mimi ni mchawi?
Taratibu mdogo wangu. Ukitaka ushahidi ni hivi, nakupa ujumbe huu kamfikishie mama yako bila kupepesa neno hata hili. Mwambie kuwa pesa yangu mimi natafuta kwa tabu sana na sijawahi kumcheleweshea hata siku hiyo. Kama amezoea kutulogaloga hivyo kutulogaloga hivyo, aendelee, ile iko siku yake. Ajue kwamba kuna Mungu. Kamfikishie ujumbe huo.
Abe mwanangu,
Hivi kwa nini watu wa katika kijiji chetu hichi wote wanakuchukia wewe?
wananichukia na kuniogopa.
Ndiyo mama.
Kwa nini?
Mimi hata sijui kwa nini. Lakini pia inasemekana kwamba wewe ndio uliyemuua baba ili uweze kulisi hii nyumba yetu.
Mimi nimemuua baba yako mwanangu? Hapana mwanangu, mimi siwezi kumuua baba yako. Babako nilikuwa nampenda sana. Siwezi kufanya swala kama hilo. Usiwasikilize watu mwanangu. Watu wa kijiji hiki hawapendi kuona maisha yetu yalivyo. Kuna wewe katika kijiji hichi umeona nyumba kama yetu?
Hapana mama.
Basi hao wanachuki tu mwanangu. Mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kumuua baba yako. Na mimi sio mchawi.
Lakini pia mama, kwa nini siku ya Jumatano na Ijumaa huwa unachoma udi, unavaa nguo nyekundu na nyeusi?
Kila siku ya Jumanne na Jumatano navaa nguo nyeusi na kuchoma udi. Mwanangu, nikuondoe shaka, nikuondoe hofu. Kila siku ya Jumanne na Jumatano navaa nguo nyeupe nachoma udi. Ni kwa ajili ya kumbukumbu ya kumkumbuka baba yako na muombea dua.
Pole mama, lakini pia hiyo ndio iwe sababu ya watu wa hichi kijiji kukuchukia wewe.
Sasa mwanangu, naona umekuwa. Lile nililolitarajia limeshatimia. Unajua Jumanne navaa nguo nyeusi na nyeupe, nachoma udi, nachoma ubani. Kumbe mwanangu umenichunguza. Sasa mwanangu, nataka nikwambie kitu.
Kitu gani tena mama?
Naona wewe ndo utakuwa mrithi wangu.
Mlisi?
Mrithi ndio?
Ah, ni mlisi wa hii nyumba.
Hapana mwanangu, mrithi wa kila kitu.
Sijakuelewa mama.
Unanielewa? Wewe utakuwa mrithi.
Ina maana mama wewe ni mchawi?
Umepatia mwanangu. Mimi kweli ni mchawi.
Na pia ndio uliyemuua baba?
Nimekuambia mimi ni mchawi. Sasa usitaki kujua yote hayo. Umenichunguza, umeshalijua hilo swala. Unauliza nini tena? Umeshajua kila kitu. Sitaki kurudia. Mwanangu.
Mama, mimi sitoweza.
Nini tena? Utoweza?
Ndiyo.
Niambie tena, utoweza? Mimi ni nani yako?
Mama.
Ambaye nimekuweka tumboni miezi?
9.
Hakitowezekana kitu kama hicho. Eti mimi si mchawi. Tena usirudie tena. Kinachofuata hapa mwanangu, umenielewa? Tupinge. Tayari mwanangu umekuwa sasa.
Shoga yangu. Naona unazidi kunyooka na mambo yako.
We acha. Kuna kingine?
Hujaacha.
Si mikopo hiyo mwenzio.
Hey, kama kawaida yako hujaacha tu.
Namwachia nani shughuli yangu?
Wewe tena huyo.
Hey. Ah.
Hujaacha tu mikopo yako.
We niache.
Nitakimbiwa.
Ah. Sasa nashindwa hata nitafanyaje? Ah, niambie za hapa mwenzangu. Maana nimekuacha muda mrefu.
Za hapa shoga yangu nzuri. Ila hii nyumba dada. Sitaki hata, yani sipati hata kukuambia.
Una nini tena?
Shoga yangu. Naama hapa.
Kitu gani kilichokushinda mtu umehamia juzi tu?
Shoga yangu mapema kumenishinda.
Ehe.
Nakwambia nyumba hatari. Nyumba ina mambo, nyumba ina vibweka.
Ehe.
Usiku hatulali. Mambo kibao, yani ajabu ajabu ya ovyo ovyo, yani mtu raha hauna. Natembea na hela yangu mfukoni shoga yangu.
Japo tumelipa mwaka mzima, lakini atanishinda. Yaani nimechoka. Vituko viko humu ndani. Nimeshindwa shoga yangu. Na iacha hela hiyo hapo, hela natafutwa. Leo haitafuti shoga yangu. Wapangaji wote huku nakwambia shachoka. Shoga yangu mwenye nyumba mwanga. Tena unajua maana ya mwanga wewe?
Haya, niambie, imekuwaje?
Shoga yangu ndani ya palaliki. Ndani usiku pana waka moto. Anakwambia hakuna kwenda chooni usiku. Ukienda chooni utakayokuta utajua mwenyewe. Haya, utasema mna uchawi. Siku hiyo natoka zangu sokoni. Nafungua tu mlango pa. Shoga yangu nimekutana na vitoto viwili yani vipo sebuleni vinacheza, nakwambia sijaamini. Yaani nakwambia vimefanana. Sipati hata kukueleza. Wakati humu nyumba hii hakuna hata mtoto mdogo.
Mazito haya.
Sina muda shoga yangu. Nakupigia tu tena shoga yangu njoo huku. Mimi naama. Siwezi.
Lakini shoga yangu wewe ninavyokujua.
Shoga yangu ndio hivyo.
Unapenda mambo ya kishirikina. Unapenda kuamini mambo ya kishirikina wewe.
Shoga yangu kwa nini siamini wakati ananikuta?
Hai, nakujua vizuri shoga yangu.
Yananikuta shoga yangu. Kama ananikuta siamini. Umeanza shoga yangu, umeanza.
Nimeanza nini nakwambia ukweli?
Sianze mambo yako bibi.
Mimi nishakuzoea na tabia yako ya kuamini ushirikina.
Kwanza shoga yangu muda umeenda sasa hivi. Tutaongea vizuri. Siku nyingine naomba shoga yangu uje mapema tu, maana leo naona kama umetoka safari zako umepita. Sasa hizi muda wa kumpikia mume wangu. Wewe nenda. Tutaongea vizuri kwenye simu.
Haya.
Haya, poa.
Tutatafutana basi tena.
Haya, wasalimie watoto.
Maana mambo yamekuwa mengi shoga yangu.
Mwenzangu na yeye mama tena vikoba mama vinini.
Wewe niache.
Hela zenyewe mnaenda kufanyia mashughuli.
Haya, kwa hiyo shoga yangu.
Ndio hapo panaponishinda mie. Haya, salimie.
Haya.
Kuna nini tena jamani?
Sielewi.
Sasa ni ndio kwanza siku ya 4 leo tumehamia, eh? Jamani. Kule tumekaa miezi 6. Oh, hii nyumba mbaya. Tumekuja kuhamia hapa napo. Siku ya 4. Amekuta nini?
Kwa hiyo na mimi ninachokwambia ni muongo au?
Ah, bwana ushazoea kukaa peke yako peke yako bwana.
Mimi siwezi kukaa hapa.
Eh? Sasa utakaa wapi? Na mimi ndo nishachoka kuhama, sihami tena.
Ndio hivyo nishakwambia. Yaani kilichomkuta Masudi ungekuwepo.
Kimemkuta nini?
Kimemkuta nini? Kalala ndani kajikuta nje juu ya mti.
Sio kweli bwana we.
Sio kweli? Si umerudi?
Sio kweli.
Si umerudi? Si umerudi leo eh?
Nimerudi.
Utaona muziki wa mundani. Alafu ndo utakuja kuniamini mimi.
Bwana mniache kwanza mimi nipumzike, nimechoka.
Ndo nakwambia. Mimi siwezi kukaa. Yaani hapa kama vipi?
Utapata wapi nyumba yenye tiles 30,000?
Nitanyanyua tiles eh?
Eh? Nyumba gani utakayoipata?
Utaona moto wake ikifika usiku. Wewe tiles utaibeba kichwani.
Ah. Mimi nimechoka, nikapumzike bwana.
Haya, na mimi ndo nakwambia basi, yaani ndio nakwambia kabisa. Unastuka nini? Unastuka nini? We binti, usipende kufuatilia maisha ya nyumba yangu. Kilichokuwa kinakushangaza hapo chini ni nini? Sasa endelea kushangaa kilichokuwa kinakushangaza.
Vipi? Mbona uko kimya? Kila muda unavyozidi kwenda na nani? Unaishiwa pozi vipi?
Ndugu yangu wewe acha.
Nini tena? Niache vipi? Hebu ongea basi, mimi si ndugu yako.
Yaani kukipambazuka ndugu yangu, natamani hata kiza kabisa kisiingie. Yaani kila siku kuwe mchana.
Kwa nini unasema shemeji anazingua?
Ah, tatizo sio shemeji ndugu yangu.
Kumbe tatizo liko wapi?
Tatizo humu ninapokaa na mwenye nyumba ndo tatizo mshikaji.
Yaani nyumba unaoishi na mwenye nyumba.
Pia
Ya, kwa hiyo mwenye nyumba anazingua, anakuhitaji kimapenzi au anazingua vipi?
yani mind wala nini, sema mchawi yule mama.
Ah.
Ana vitu vya mazingaombwe.
Yaani humu ndani kwenu kunaelekea kuna mauzauza.
Ndo hao hao.
Ah. Haina shida ndugu yangu. Mbona hilo swala dogo? Sasa sikia. Tafuta kama 100,000 hivi au kikosa 90. Sawa. Kuna kijiji kimoja pale kinaitwa nani, kiko maeneo ya ukivuka hapa mbele hapo Bagamoyo, ukivuka hapa kuna kijiji kinaitwa Matipwili hicho. Pale kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Nduli. Huyo mzee hatari sana. Huyo mzee ashindwagi na kitu. Sawa. Yaani huyo bandarini huko watu wanatoa makontena bila nani yani. Huyo mzee huyo ashindwagi na kitu. Sasa basi, wewe tafuta hiyo 100,000 twende nikupeleke. Ukirudi utaniambia mimi ndugu yangu.
Lakini unamwamini mtaalamu wako anaweza katibu kila kitu.
Namwamini vizuri. Namwamini vizuri. Sikiliza. Wewe ndugu yangu, sawa, tumetoka mbali. Mimi siwezi kukutapeli. Nakwambia hivyo nina hakika kwa sababu mimi mwenyewe kuna nyumba nilikuwa nakaa ile iliyokuja wewe usiku ukanihamisha. Ile mama mwenye nyumba sasa hivi kaudi zake huko kijijini. Hivyo hivyo kuna mauzauza. Baada ya kwenda kule tu kurudi hata siku mbili hazijafika. Oh, katuachia wapangaji, yeye kaudi zake kijijini. Kwa hiyo wewe tafuta 100,000, ataondoka yeye. Nyie atawaacha wapangaji. Mtakaa kwa raha mstare. Nyumba nzuri kabisa, ina tiles, ina umeme, ina maji. Yeye ndo ataondoka. Kwa hiyo ukitafuta 100,000 tu, nikikupeleka pale, akija huyo atakupigia saluti.
Ndugu yangu nitashukuru. Nitashukuru.
Wewe usiwaze, wewe tafuta hiyo 100,000 tu.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Tena fanya haraka haraka kwa sababu yule mzee ikifika majira ya masika masika hafanyi kazi.
Nitashukuru ndugu yangu.
Kwa hiyo kabla ya masika twende.
Tufanye kesho kutwa asubuhi.
Kesho kutwa. Sawa, mimi nitavunja shughuli zangu kwa ajili ya kwako kwa sababu wewe ni udugu wangu. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Ndugu yangu sio kwema.
Kwa nini sasa tena?
Sio kwema. Tatizo wewe umesababisha mimi kutokuwa kwema. Siku ile kuja kwako wewe ndo amekuja matatizo makubwa kwangu.
Kwa nini tena mbona unanifunga?
Kuja kwako wewe kukupa ushauri wangu, kukupa ushauri mimi wewe umenitafuta matatizo makubwa kwangu. Mimi wa kulala juu ya mti. Mimi wa kulala juu ya mti.
Hapo mimi unanichanganya kidogo.
Baada ya kuja kwako kukupa ushauri wa kwenda kwa mganga ndio umenipoza mimi kulala juu ya mti. Unashangaa nini sasa? Na wote nyinyi labda mnashirikiana na mamako. Kwa mimi wa kulala juu ya mti
Mwacha masiara bwana ndugu yangu.
sio masiala.
Sasa ndugu yangu uliniambia nitafute laki, unipeleke kwa mtaalamu ndugu yangu na tatizo langu.
Hapo mimi sina nani. Hiyo laki yako ndugu yangu wewe kula mchele tu na bata. Kanue bata, kanue mchele ule na bibie. Lakini mimi msaada hapo sina.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Hakuna cha kufanya. Yaani mimi kwanza sasa hivi ukaribu na wewe basi mpaka labda pale utapohama.
Lakini mwenyewe nilikuuliza wewe nikakwambia kabisa una uhakika naye wewe mtaalamu wako.
Hiyo kuuliza, ku question yote hayo ni nani? Mimi jibu langu sasa hivi ni mimi na wewe kuwa mbalimbali tu. Kwa sababu madhara yatakayenikuta makubwa ni kwa karibu na wewe. Sawa?
Kwa hiyo kwa mtaalamu umeshindikanika leo.
Hakuna mtaalamu tena hapo. Yaani mimi nielewe Kiswahili changu. Hakuna mtaalamu yoyote tena nitakaye kupeleka. Wala wataalamu wenyewe wote matapeli.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Hakuna cha kufanya. Mimi bwana ndio hivyo. Mimi tu ngoja niende bwana. Wewe ushauri wangu mimi ndio huo, mimi naondoka bwana. Sawa?
Sawa.
Odi Bidoa. Za saizi. Za saizi Bidoa.
Salama tu, karibu dada.
Asante.
Karibu.
Asante. Nisha nimemkuta?
Ametoka.
Ah, mimi naenda.
Haya, karibu dada.
Vipi shoga yangu?
Safi tu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, wapi tena unakotoka?
Ndugu yangu, tumbo nimetoka kutafuta kiberiti huko. Kashe jiko saizi nipate riziki. Ila hata hivyo nilipanga nije kwako leo. Maana bwana, yaani matatizo yamerudi kama mwanzo, mauzauza mule ndani mpaka sina tamani napo.
Wewe umeacha maombi. Maombi kwako ni muhimu. Ni ibada kwako. Nyumba yenyewe unaijua. Mauzauza kila leo. Kwa nini umeacha maombi?
Ah, ni kweli ndugu yangu. Ila sio kupenda kuacha maombi. Isipokuwa na siku kama mbili hivi. Yaani nikirudi nimechoka ndugu yangu. Ila hata hivyo umenikumbusha kitu cha muhimu. Nitajitahidi leo nifanye maombi japo kidogo tu, maana si kwa matatizo ya mule ndani. Yamenichosha.
Fanya hivi.
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Ah, kwa heri.
Haya, baadaye basi nitakuja kwako.
Ah.
Bye. Kichwa hadi miguu, tumbo, vyote vitauma, sio hicho tu. Hapo ndo utakuja kuelewa. Watu nyinyi wabishi mkiambiwa yani unaongea, mwanamke unapenda kuama, mwanamke si unapenda nini? Ah, leo hii ndio ujiandae, leo nje, kesho kutwa sokoni, mtondogoo sijui wapi. Hata sielewi. Nishachoka. Na kwetu kwanza, nikishindwa hapa zaidi naondoka. Ndio ufanye mpango hapa tuame. Mimi sielewi. Mwanaume mbishi, mwanaume jeuri, ukiambiwa hata uelewi, sio unaona kitu gani hapa? Kisa taili za didoa wewe. Mbona kazi ipo mwaka huu? Tatiliwa madoa kila kona. Sijapata hata kuyaona haya.
Mama wewe njaa huna?
Mbona unaniuliza hivyo?
Nakuuliza kwa sababu sio taratibu wetu. Sio taratibu wetu kabisa humu ndani. Wiki moja mpaka jana ama, wiki moja mpaka jana ama, mpaka tunakaa miezi 6 huyu mwanao.
We naye sio unakuja kwa kasi. Usipende kunilaumu tu.
Lazima nikulaumu, lazima nikulaumu, unavunja utaratibu wetu. Ili jumba kama sinagogi linakaa na msubiria Yuda hajachukua ushuru wake aende zake.
Vyumba vipo ndani humo.
Hujaniambia.
Vipo.
Ah, umeona sasa?
Viwili.
Eh bwana.
Sasa je? Mimi niko sikuoni.
Limekwisha. Vyumba vingapi?
Viwili. Havina mpangaji.
Havina betu, si ndio ile ile au?
Ile ile.
Mimi nakujua unachukua 10,000, mimi nachukua 30. Nyumba 40,000, kuna tairi za wakatai.
Sana.
Imeisha, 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 niachie, niachie.
Hai.
Mengi ya kutosha.
Dalali.
Ndoza!
Ah, mwendo bwana, mbona hivi bwana?
We Ndoza! Vipi mbona unapita?
Mama, subiri. Twende. Sio mpangaji ndugu yangu, twende. Umeona bwana?
Da, huu mtaa sio kichangu. Ah! Oya. Ah, sio mwanangu. Hii. Milango yote imefungwa, unajua dirisha lote limefungwa, alafu mimi nipo nje mshikaji wangu. Ah, huu mtaa sio mwanangu. Ila wamenishindwa. Hadi wamenilaza nje mimi hapa mimi. Mimi ndo mwamba geu. Mimi ndo mwamba. Mimi nikimshtukia mtu yoyote, mimi naruka naye. Afu tuone sasa, afu asubuhi, usiku ndo wangu mimi hapa nalala nje. Baridi.
Kakangu. Vipi maana jana nakusikia unapiga piga makelele usiku.
Ah, huu mtaa wenu sio mwanangu. Huo huu mtaa? Ah, sija hatari mwanangu. Oh, nimehamia jana tu advertise nimeiona.
Imekuwaje tena?
Ila wameshindwa. Unajua kulala nje sio kwamba ndo anakuweza. Mimi nitakoma nao. Ila sio poa huu mtaa mwanangu.
Ngoja kwanza. Kwa unataka kuniambia wewe umelala nje?
Mimi sio mimi nimelala nje bwana. Mimi siwezi kulala nje bwana. Wewe migango kama mimi nitalalaje nje? Ila nimesema kwamba analala nje sio kwamba amemuweza. Mimi nakomaa nao tu mbona. Ila huu mtaa sio mwanangu.
Sikia nikwambie kitu. Sema kweli ili tujue tunakusaidiaje. Sasa unapoficha ficha kati mtu umelala nje, si useme ukweli?
Wewe unataka ukweli gani?
Si useme ukweli?
Ah, sio mimi. Ila nimesema kulala nje sio kwamba kakuweza. Hilo ndo jambo lililokuwepo. Ila huu mtaa sio mwanangu.
Sasa sikia nikwambie kitu. Tatizo wala sio huu mtaa.
Tatizo nini?
Tatizo ni mama mwenye nyumba. Ni mchawi.
Ah, wewe usiniambie hivyo bwana.
Wewe unanipingia mimi ama unanibishia?
Ah. Ehe. Asa wewe mwanangu hadi sasa hivi una miaka mingapi hapo kwenye nyumba?
Sikia nikwambie. Usitaki kujua mimi na miaka mingapi, ila mpaka leo unaniona niko hapa, nimevumilia mengi. Kiufupi mama mwenye nyumba yako ndo anaicheza michezo yote. Si umehamia jana usiku umelala nje. Sasa sijui leo itakuwaje.
Sasa kwa mazingira kama haya, wewe hadi leo bado upo? Wewe umevumilia vipi hadi leo?
Hiyo siri yangu. Kila mtu ahangaike jinsi anavyojua yeye, lakini mimi nimekutahadharisha tu.
Ah.
Usije ukalaumu mtaa, sijui kumbe mama mwenye nyumba yako.
Wewe usije unajioshaosha ujue. Wenyewe ndio inawezekana ndo wale wale. Wewe sio kwamba kwa mateso haya afu hadi leo upo unakomaa. Wewe siku nyingine usije kuniambia habari kama hizo. Mimi najua ndo nyinyi nyinyi wote. Afu nikatae kama vile.
Jamani. Eti mimi nafanya kumsaidia yeye, yeye tena ajifanya yeye ndio yeye. Shauri yako mwenyewe. Acha kukuta.
Wewe mama, wewe mama. Ah, huko ulipofikia sio pazuri bwana. Mbona tunafanyana hivi? Wewe umenilaza nje ujue mimi nimekausha kwa sababu nikajua niko mwenyewe ujue. Sasa dakika za mwisho nakuja kuniletea pigo nyingine za ajabu ajabu kinoma rafiki yangu. Mimi nalala naamka asubuhi na kikoti kama hichi rafiki yangu. Na kivua kivuki. Na hamna mtu mwingine yoyote aliyenivesha hichi kikoti zaidi ya kwako wewe. Sasa ndo nini sasa? Mbona tunaletana miausho babu? Wewe mama mwanga ujue. Hichi na hichi kikoti umenivesha wewe ujue.
Hivi wewe una uhakika kwamba hicho kikoti hakivuki?
Mimi si ndo nimekivaa. Mimi nimekivua sana hichi kikoti hakijavuka hadi sasa hivi ninavyokuambia.
Na hamna mtu mwingine yoyote alinivesha hichi kikoti zaidi ya huyo hapa. Huyo mama ndo amenivesha hichi kikoti. Ona kiweze wapi ufungue.
Yaani umesikia eh? Hapa sitaki kusikia A wala B. Ninachotaka hela yangu leo unipe kama ulivyokuwa unajisifia siku ulileta humu ndani.
Umeiona? Yaani hii nyumba kama ulivyoiona. Si umeelewa vizuri? Unavyoona wale watu kila mwaka wanaenda kuabudu. Ndio kama hii nyumba. Kila mwaka lazima wakusanyike hapa, wanaingia na fulani. Usichelewe na chooni huko. Mbona chooni? Njoo nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe chooni.
Una haraka.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Fanya haraka, fanya haraka, nyumba ina vitu vingi unajua hii. Njoo, njoo. Unajua hii nini?
Umeme huu.
Hii nyumba ina umeme. Yaani kukaa kiza ni kupenda wewe?
Mwenyewe.
Kukaa kiza ni kupenda? Hautaki kuchelewa kuhamia haraka na mapema. Haraka.
Na mapema.
Hii nyumba inagombaniwa. Nyumba inafanya nini?
Nagombania.
Haya, twende. Twende. Fanya haraka, fanya haraka. Yaani mwenye nyumba yangu mimi namjua. Nyumba inavyogombaniwa ukichelewa kulipa hela tu. Ukichelewa kulipa hela, anaweka hela pembeni anachukua mtu mwingine.
Usije hata humu ndani pamenishinda.
Kuhamia haraka na mapema. Sasa mimi natoa wapi?
Unaweza tena unatoa wapi hela? Utajua mwenyewe unaitolea wapi. Ninachotaka ni hela yangu niame.
Afu nyumba yenyewe wapangaji nyinyi, afu nyinyi, yaani wapangaji nyinyi tu ndo gubu. Mimi ndani nimepangisha wapangaji kibao, lakini nyinyi tu. Mara kaja mumeo anataka hiki, mara mkuja, afu mnanisumbua sumbua sumbua sumbua. Kwa nini mnaogopa nini humu ndani nyinyi?
Unaogopa nini? Unalala ndani unajikuta nje. Juzi hapo naenda chooni na ule nakutana na jitu limejifunika shuka jeupe.
Kwa hiyo unaogopa?
Mwenzangu mimi siwezi. Na wakati mimi natoa hela yangu, inakuwaje?
Sikiza nikwambie, mimi nawashauri tu. Nawashauri vizuri tu. Ukiona unaogopa, mwambie mume wako lete nyumbani kwangu mimi, kwa sababu nyinyi ile gubu.
Kwa hiyo mnafanya michezo yenu iwe kwa faida yenu.
Kwa faida gani? Wapangaji, ngoja kwanza nikwambie.
Si ndio kama hivyo?
Kwa hivyo vipi bwana? Wapangaji wengi nawapangisha humu ndani, anakaa wengine siku tatu anahama, ada chochote. Wengine wiki anahama, ada chochote.
Na ipo siku itakutokea puani.
Wengine nyinyi mmekaa wiki mbili tu. Na mimi kodi natoa wapi? Sikiza nikwambie. Ila ya kukupa mimi sina.
Utaitoa hiyo.
Mwenye nyumba kumdai siwezi.
Sio hela yangu mimi.
Kazi yangu mimi imekwisha. Sio, umenielewa vizuri?
Wewe unaniambiaje?
Na mkizidi gubu, namwambia mwenye nyumba awapeperushe kwa heri.
Ndugu zangu, matatizo ya humu ndani yameshatuchosha, na kila nikiwaambia wengine mnashindwa kuamini. Mnahisi labda kwa vile mimi nimekaa muda mrefu, labda nawadanganya, bila kujua kwamba ninachowaambia ni ukweli. Sasa nimeona isiwe swala sana, hali ya kuwa mimi mwenyewe sihusiki na chochote katika hii nyumba, ila katika kukaa kwangu kote nilibahatika kumfahamu huyu dada hapa, na nikaona nimfuate haji hapa ili aje kusikiza kero zetu.
Kwani wewe dada nani?
Mimi hapa ni mdogo wa huyu baba mwenye nyumba aliyefariki, na huyu anaishi humu ni wifi yangu mimi.
Wewe muhimu sana ndugu yangu. Yaani wewe muhimu, tena wewe muhimu kweli. Kwa sababu sisi malinjiliji yaliyokuwa humu ndani hakuna mtu ambaye anaweza akayavumilia. Alafu unajua kila kitu.
Ndio maana nimekuja hapa kusikiliza nini shida.
Shida gani wewe hujui? Kuna shida gani? Wewe hujui? Au unataka kutufanya sisi wa ajabu ajabu? Wewe unajua kila kitu bwana. Nisikilize bwana. Wewe na ndugu yako huyo hapo. Swala kutupangisha sisi, mnachukua kodi zetu afu mnatufanyia mambo ya ajabu ajabu, sisi hatutaki bwana. Na dalali wenu wa mchongo ule pale ujue. Afu kwa nini tuongee sisi tu? Yule bi mkubwa yuko wapi?
Mama hayupo.
Afu wewe usituletee pigo hizo ujue. Bi mkubwa atakosaje kuwepo ndani? Mchana atatembea wapi yule? Yule anatembea usiku, yule atutese sisi. Nisikilize, usione mimi najiamini ujue. Ngoja nikuoneshe. Muona mifupa? Muona? Huu mfupa nguruwe mkubwa. Huu mfupa nguruwe mdogo. Mimi na mfupa hadi wa nguruwe Muislamu, umeona huu? Sasa huyu mamako ataniambia nini? Wewe ngoja tu.
Mama yupo ndani.
Yupo. Hii. Ha? Kumbe sisi tunaongea, kumbe yeye anakanyagia. Oya, wewe hii wewe mkubwa. Yaani sisi tunaongea. Yaani wewe. Umeona? Huyu hapo.